Mfaume, ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kwa upande wenu, lakini approach ya game imekuwa ni nzuri kwa upande wenu. Kitu gani ambacho ulichokiona kwa Polisi Tanzania ambacho kikaa ni chepesi kwa wewe kuweza kupata matokeo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa game nzuri. Mechi imeisha salama. Cha pili niwapongeze wachezaji wangu kwa commitment walioionyesha, kujitoa waliko kuonesha. Point tatu hazikuwa rahisi, point tatu zilikuwa za jasho, wamevuja jasho. Polisi sio madhaifu tuliyoona kwa Polisi, lakini tulikaa kwenye plani ile ambayo sisi tulikuwa tumeipanga katika kuanzia kwenye uwanja wa mazoezi. Kilichokuwa kinaongezeka ni kupush tu katika kile ambacho sisi tulikuwa tumekipanga kukisimamia, ndio maana tumeweza kupata hizi pointi tatu.
Sawa, tulimwona Agili Ngoda alikuwa na kiwango bora katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tukumwona kurejea kwenye mchezo na kuingiza viungo wengine. Kitu gani kwa ulikiona kwake yeye na ukaweza kupata nafasi ya kuweza kufanya mabadiliko kwa upande wake?
Kama nilivyosema, game plan. Wakati anaanza Agili Ngoda alifanya kazi yake. Ile kazi tulikuwa tumemtuma aliikamilisha vizuri na akaimaliza. Sasa tukaona tuongeze tena nguvu pale kwa sababu tuko away, tuongeze tena nguvu, tuendelee kupush hata kama tulikuwa tuna defense, lakini tunajaribu kushambulia hata kwa kushtukiza, kwa sababu timu pinzani ilikuwa inakuja saa nyingine ndio tushambulie, kwa tukawa tunakosa mtu wa kuisogeza timu. Tukasema kwa tuongeze na mtu mwingine ambaye mwenye uwezo wa kukaba na kusogeza timu ili kuendelea kuwa safe muda wote.
Sawa, asante sana.
NBC Championship League 2023-2024.